Zetu nani kaendelea kidume? Mimi naendelea jana sasa hivi wala sasa vibonde wangu hata mchana nilikwambia na kwenda watu wa mole. Kwa hiyo hii ndiyo Yanga. Yanga kombe kilioni, ogopa sana kaka. Hivi Pacome waliokuambia Pacome kiolela olela nani? Kwa tumechukua pointi 3, tumemlamba vidude viwili. Kwa msimu huu ameenda kuvuna umbea makombe yote. Mwambiani mtoto wa Mudi na kwenda kumvuta Jasu. Makombe yake haya. Unaona makombe yake? Makombe yake. Kombe la Golden ipo, huwezi kubeba mtoto mdogo. Toka lini mtoto akachukua kombe? Makombe anataka mwanaume na sio wavulana. Wavulana wakacheza nakochezaga. Hapo vipi? Hapo sawa, lazima aitikie hapo sawa. Kwa hiyo watoto wa Mudi wasuse, waambie tukutane kwenye ngao ya jamii. Kwenye ngao ya jamii akikaa tena na mkanda tena. Mara sita mfululizo hatoki. Hii ndiyo Yanga kaka. Tukutane Zanzibar kwenye fainali nyingine. Watoto tunawacha anapika hapa chakula, sisi tunaenda zetu Zanzibar kuvuna kombe lingine. Watoto wa Mudi hapo vipi? Lazima itikie na timu mbovu ile kaka. Imeisha hiyo, tumekaa mdaa.
Muhegusa tutakutana.
Hii ndiyo Yanga. Waambieni sisi mtu pipo wawili, mimi na yeye. Eh bwana, umeona marefari? Ha, marefari kiboko. Na hisi marefari wa kibongo watajifunza kwa jamaa. Jamaa wanaona kuliko VAR. Wao jamani hatari. Waambieni wanataka maana walisema Arajiga wana imani naye. Haya vipi hawa tuendelee kuwa nao maondoke. Maana sisi watu ukituletea mang'ati tunacheza mpira. Yaani ukatuletea refari mang'ati bado tunamdufua mtoto wa Mudi. Muulizeni anamtaka nani refari? Nani? Sasa je, hivi ndio Yanga kaka.
Bado.
Unasema?
Asema mmezunguka sana uwanja jana.
Sio tumezunguka. Mtoto wa Mudi hana timu. Ndio maana hata mchana nilikutana na wewe pale nje. Nikikwambia mtoto wa Mudi kaangalia mechi zake za mwisho alizocheza nazo ambazo zinashindwa hata kupiga chafya kwenye msimamo wa ligi. Wale Ken God washajifia wale. Wanashindwa hata kupiga chafya kwenye msimamo wa ligi. Wale Kagera washajifia, wanashindwa hata kupiga chafya kwenye msimamo wa ligi. Mimi nimepiga watu ambao bado wanapiga chafya. Angalia wale Dodoma Jiji wapigi chafya kwenye msimamo wa ligi. Angalia wale nani wale Tanzania wapigi chafya kwenye msimamo wa ligi. Kwa mtoto wa Mudi anatamba pande zile, na ndio maana nilimwambia hili chocho wapitagi ukipita na kukanda. Na ndio maana nilitembea mpaka na fimbo mchana, nikamwambia leo watacheza hata kwa bakola. Hawajacheza, hawajacheza. Hey, hii ndio Yanga. Sasa nyinyi wenyewe unakumbuka ninapokuambiaga? Nilikwambia mtoto wa Mudi, nilikuambeza kwamba mimi nina mambo mawili.
Muhegusa bado.
Nimempigia pila uinome pila uiangasule mpaka anaomba po ndani. Nimekwambia Kapombe alikuwa anatema mate kama nyoka, anaomba sabu pale. Kwa tuambia tu hatujamaliza bado ngao ya jamii. Na ngoja mimi akikaa tu kwenye fainali na mkanda tena mara sita. Ule kwangu sasa hivi mwembe wa uani. Mimi najitikisia tu mwembe kama wote. Kaka nimemdufua sijamdufua. Waandishi wa habari kati ya mimi na yeye alikuwa anamuogopa mwenzie nani? Waandishi wa habari nyewe mashahidi. Mimi na yeye alikuwa anamuogopa mwenzie nani? Kafa hajafa. Kaka, mara tano mfululizo umri wa mtoto anaenda shule.
Muhegusa anamuogopa.
Na msimu unadundwa mara tano, unadufuliwa mara tano. Huyo mtoto anaenda shule huyo jue. Kwa mwambieni wale watoto wa Mudi wakacheza wanakochezaga. Kelele mwisho chaliza, ukija mjini Yanga anatamba. Kwa sisi ndiyo Yanga. Mabingwa mabingwa mabingwa. Hey, watoto wa Mudi poleni kwa kukosa kombe, poleni na mtuweze.
Unacheza na Yanga mama. Wewe unacheza na Yanga. Wewe unacheza na Yanga Muhegusa.
Hey. Hey, nani?
Muhegusa unacheza na Yanga. Wewe
Mangungu kafanyaje? Mangungu amemsusia simu nasikia na timu. Nasikia hata mgari wake kaleta umezima, watu wamefanya kulisukuma hapa. Kwa hiyo wamemsusia timu. Nimwambie Mangungu asiteteleke kila kikundi cha waini.
Usikoki. Utaua. Usikoki, usikoki pistol utaua.
Wahuni tu awapeleke anavyotaka. Unaiona hii? Mtoto wa Mudi. Mwambieni langu limedondoka.
Utaua. Usikoki. Usikoki.
Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi wamwache Mangungu afanye kazi yake.
Utaua, utaua.
Sasa Mangungu anamlaumu nini? Mangungu kacheza hapa, kacheza Mangungu. Wamecheza kina Debola na kina Mpanzu. Walikuwa wanasema tunaogopa Mpanzu, Mpanzu hakuwepo ndani mle. Mbona alikuwa anazurura tu na kaptula tu ndani mle?
Mshamba.
Mbele ya Yanga na ndio maana niwaambia watoto wa Mudi, Yanga usiombe alikute alione kombe hivi kaka.
Mpanzu ni nini?
Kaka baba utamtaka ubaya kaka. Unamzuiaje Yanga sitangaze ubingwa kwa timu ile mbovu wavulana wale unazugaje kaka?
Kiongozi akimbia.
Lete Mpanzu, lete Debola, nani kafa?
Asante sana, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema, haikuwa rahisi.
Ndio.
Yeah.
Haikuwa rahisi, msimu ulikuwa mgumu. Simba nao wamejitahidi kuwakimbiza mpaka leo tulikuwa tunaingia, walikuwa nyuma alama moja dhidi yenu. Tuwaongelee kidogo na wapinzani wenu Simba. Wamekuwa na ushindani kiasi gani msimu huu mpaka tumepata mechi ya namna hii yenye ushindani?
Kwa upande wao na wao walikuwa wazuri, siwezi nikasema walikuwa moja kwa moja wabaya, Lakini sasa vitu viwili ukishavilinganisha lazima kimoja kiibuke kiwe bora. Simba kacheza vizuri kwa mechi zake na sisi Yanga tuliperform kwa mechi zetu, na hatimaye mwisho wa siku lazima bingwa apatikane. Kwa hiyo ligi ilikuwa ngumu sana kwa sababu mpaka mwisho wa siku tulikuwa tunaachana alama moja tu, na hatimaye leo ili hii game ije iamue bingwa. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Kila mmoja alipambana kwa jinsi anavyoweza yeye, lakini hatimaye sisi kama Yanga Africa tumeibuka kuwa mabingwa. Tunashukuru sana, tunawashukuru wachezaji, tunashukuru uongozi mzima ukiongozwa na rais wetu Engineer Hersi.
Ya ubingwa wa 31 katika historia ya Dar es Salaam Young Africans. Yanga itaendelea kutoa makombe haya, unaiona ikiendelea kutoa?
Naiona kabisa, yani safari naiona ni nyepesi sana kwa sababu viongozi wamesimama imara. Pia hata sisi wanachama tumesimama imara kwa sababu tunazidi kujisajili, tunalipa ada, uongozi wetu ni madhubuti, wanaelewa nini wanafanya, kila siku wanatuletea wachezaji wazuri. Kwa mfano kama mechi ya leo, kuna baadhi hata wanayanga au wao upande wa pili mashabiki wa Simba waliona Aziz Ki hayupo wakajua kwamba hii watatumia hiyo advantage kwamba Aziz Ki hayupo. Lakini Aziz Ki hayupo na bado mechi umeona. Unajua mpira siku zote mimi napenda kuongea ni mchezo wa wazi. Umeona jinsi tulivyocheza. Waamuzi wale wametoka nje. Umeona eh? Hakuna mtu anayewafahamu. Kwa hiyo wamechezesha kile ambacho wamekiona kinafaa kuchezeshwa na kila mmoja ameonyesha pale uwezo wake. Yanga ameibuka kuwa mshindi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufurahi kwa ushindi huu, maana ulikuwa ushindi mgumu, ushindi wenye heka heka nyingi, yani ushindi wa kila namna, lakini tumeshinda.
Na kuletwa kwa waamuzi hawa kutoka nje na wamechezesha mchezo huu kwa namna hii, tuendelee kuwaleta hawa nje ama turudi katika waamuzi wetu hawa wa Tanzania?
Mimi nadhani hili kwanza waamuzi wetu wa ndani iwe chachu kwao. Upande mmoja mimi naona kama si vyema. Umeona eh? Kwa nini watoke waamuzi nje? Kwa nini hao waamuzi wetu wasijifunze? Kila siku wanarudia makosa yale yale. Wajifunze. Mimi leo ningefurahi Arajiga angekuwepo, waamuzi wengine angekuwepo hapa hapa ndani. Lini hawa wa kwetu ndani watajifunza? Kwa hiyo mpaka lini sisi tutakuwa tunachukua waamuzi nje? Waamuzi wa ndani, natoa rai, waige chachu ya waamuzi wa nje vitu wanavyovifanya. Hizi mambo si za kupigiana simu, si mambo za bahasha, waachane nazo, ndo zinakwamisha na hatimaye mpaka leo idabi imesimamiwa na waamuzi wa nje.
Ndio. Asante sana.